Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tunaanza silsila mpya inaitwa silsila Qasas al-Quran al-Karim. Tutazungumzia an stori zile zinikuja katika al-Quran al-Karim na qissa leo, qissati Ashabi al-Kahf. Subhanallah, katika al-Quran al-Karim Allah subhanahu wa ta'ala kazungumzia qissa nyingi, subhanallah, katika hali za wale watu walipita na umma zilipita kabla zetu, na hii inajulisha inno sidq ya nubuwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inno Nabii sallallahu alaihi wasallam haja wapi kajua hizi story na wapi kazijua stori za umma kabla yetu. Sasa hivi si tunayo mathalan mobile, tunayo computer, lakini zamani hamna. Subhanallah. Kwa hiyo inajulisha ukweli wa nabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taban zilikuja zingine kwa umma زي قوم عاد au qaum Thamud au qaum Lut au Sayyidina Ibrahim alayhi salam, na zingine zilikuja kwa watu mithil ashab al-kahf, na zingine ni kuja kwa mtu mmoja, ana Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia stori yake kama Luqman al-Hakim na Dhulqarnain, na tutakuja kuona stori zao. Allah subhanahu wa ta'ala hajasema hizi stori ila kwa sababu tujue hikma na tutadabbar na tujue manfaa, ikiwa kheri tuichukue na ikiwa shari tuwe mbali na hizi na tusiwe kama wale watu walifanya vitendo vibaya. Subhanallah, kwa sababu tuende katika njia ya kheri na tuwafuatilie wale watu wanaenda katika kheri na njia za kheri kama al-anbiya na sidiqin na al-mursalin na shuhada na salihin alayhim salam ajmain. Na taban qissa za Qurani hiya qisas haq, Allah subhanahu wa ta'ala katuadisia. Subhanallah. Kwa nini? Pia kwa sababu kwa kumthabitisha moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asihisi huzun, ajue kama initokea mambo mengi katika kabla yake, na walipatikana maambia na walipata mitihani mikubwa na migumu na watu wengi. Kwa hiyo inamwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moyo wake unathabitika na inashuka sabri na sakina na rahma, na sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walakin kila mu'min. Na subhanallah, tukija kuona pia inaonyesha inna Rasul sallallahu alaihi wasallam hii Quran sio yeye mwenyewe kaitunga, a'udhu billah wa hasha sallallahu alaihi wasallam, walakin Allah subhanahu wa ta'ala yeye subhana alimfundisha na akampa ilmu ya al-Quran na inishuka min indillahi subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Quran al-Karim, nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas. Fa ulama wanasema yule anataka kusikia story au qissa bora achukue katika qisas za al-Quran al-Karim na qissa ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hizi ndo qissa ya haq, haiji katika mikono yake batil. Subhanallah, la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Taban sisi kwa sababu tushazungumzia qissa za al-anbiya, hatutazungumzia hapa katika hii silsila, silsilat al-qasas al-Quran al-Karim al-anbiya. Yule mtu yote anataka kusikia qisas al-anbiya arudie katika silsila ya qisas al-anbiya alayhim salam. Tutaanza kuchukua qissa tofauti an qisas al-anbiya na tutadabbar hizi al-qissa na tuchukue hikma wa mauidha na ibra. Subhanallah. Na leo tutazungumzia an qissa adhim na nzuri na inayo mauidha nyingi na inatuacha tunatadabbar, na hii alqissa qissati ashabi alkahf. Bismillahir rahmanir rahim.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Subhanallah wa sadaqa Allahu alazim. Tutakuja kujua stori ya qisati Ashabi al-Kahf, nani hawa na initokea nini, na subhanallah, na faida gani tunaichukua katika hii stori. Kwanza tujue sababu kushusha Allah subhanahu wa ta'ala hii sura, sura adhima, Surat al-Kahf. Sababu yake inno kufar wa Makka, makafiri wa Makka wanienda katika al-Yahud, wakasema bora tuende kwa Mayahudi tuwaulize, kwa sababu wao wana ilmu katika Taurat na wanayo ilmu ya Injil, na Allah kawapa ilmu na si hatuna ilmu katika mambo za dini. Fa wakapeleka wanaume wawili katika watu wa Makka wakubwa waende ila Almadina Almunawwara, ilikuwa zamani inaitwa Yathrib, waulize kuhusu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kweli na kweli yeye nabii au wao wanaona vipi, yani wawape wawashauri. Kweli wakatoka wale wanaume wawili kutoka Makka al-Mukarrama wakaenda ila Almadina al-Munawwara, wakafika wakazungumza na Mayahud, wakaanza kuhadisia an Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakawauliza vipi tutajua kama huyu kweli nabii? Mayahud wakawambia kama huyu kweli nabii, muulizeni maswali matatu. Akijibu hizi maswali matatu yeye nabii, kama hajajibu yeye sio nabii. Swali ya kwanza kasema muulizeni an khabar alfitya alladhina kanu fi ad-dahr al-awwal, shabab wadogo walikuja katika mwanzo kabla yetu, yani habari yao ilikuwa ya ajabu sana. Hiyo swali ya kwanza, nani hawa? Swali ya pili akasema muulizeni an rajul tawaf fi al-mashriqi wal maghrib, mwanaume alikuwa anaenda anasafiri mashariki na magharibi, habari yake nini? Swali ya tatu muulizeni an ruh. Fa wanaume wakachukua hizi swali tatu wakaenda Makka al-Mukarrama wakawaambia watu wao enno Mayahudi walisema hivi. Wakaenda wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa haya maswali matatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia kesho nitakujibini, na hajasema insha Allah. Subhanallah. Fa akamwambia basi kesho mimi nitakujibini bila kusema insha Allah. Fa subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kamlaumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza story ya qissati Ashab al-Kahf. Fa subhanallah, ikapita siku ya kwanza hamna habari, ya pili hamna habari, ya tatu hajajibu, yani mpaka ikafika siku 15, usiku 15. Fa taban makafiri wa Quraish wakafurahi sana, wakasema atatuambia kesho, na hajatuambia, na sasa zilipita siku usiku 15 na yeye hajatuambia, kwa hiyo yeye muongo na anasema uongo. A'udhu billah, hasha, sallallahu alayhi wasallam. Akashuka Jibril alayhi salam kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumpa moyo wake tumanina, na kwa sababu asihisi huzuni. Tukiona awali alayat, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Rasulillah, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Yani wewe unataka kujua nafsi yako na kwa kuhuzuni kwa hawa, kwa sababu hawaja amin Fa Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kumwadisia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakhi nafsak, yani unataka kujua nafsi yako kwa huzuni, vile unahuzunika na kuogopea hawa watu wako ino wasiingie katika imani. Fa akaanza Allah subhanahu wa ta'ala mwanzoni anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam story ya Ashabi al-Kahf, kisha mwishoni akamwambia story ya Dhulqarnain, na tutakuja insha Allah kwa story ya Dhulqarnain, lianna kuna watu wananiletea message wananiambia wanataka kujua story ya Dhulqarnain kwa details, na insha Allah tutakuja. Na binisba ya ruh, Allah subhanahu wa ta'ala kamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi surati al-Isra, wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Ruh hamna mtu anajua, na ilmu hii tunayo kidogo sana, hamna mtu anayo ilmu, subhanallah. Maana sisi tunafikia sasa katika teknolojia na tuko katika maendeleo makubwa kwa kila kitu, lakini ilmu ya bani adam ndogo sana, kama ilivyokuja katika stori ya Sayyidina Musa alayhi salam na Al-Khudr walivyopanda katika meli, akaja ndege akaruka, kisha kidogo akanywa katika, akaingiza mdomo wake katika bahari akautoa. Fa Sayyidina Al-Khudr akamuuliza Sayyidina Musa, hal inipungua kitu huyu ndege alivyoingiza mdomo wake katika ile bahari, kanywa tono yani au ndogo yani? Fa Sayyidina Musa alayhi salam akasema la, haijapungua kitu chochote. Akamwambia hii ilmi yangu na yako na ilmu ya watu katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala haipungui kitu, kama ilivyokuwa huyu ndege kaingiza mdomo wake katika bahari, haijapunguka kitu. Kwa hiyo bani Adam asijione atakafikia katika masomo au kachukua shahada na kafikia PhD na wengine wanayo mbili tatu, usijione ino unayo ilmu, lazima utakuwa kuna kitu haukijui. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia kasema fi Qur'ani Karim, alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam achukue katika hii dunia ila kitu kimoja, ilmu. Wa qul rabbi zidni ilma. Subhanallah. Fa bani Adam ilmu yake ndogo sana, na lazima atakuwa vitu vingine havijui. Ashab al-Kahf nani hawa? Hawa shabab wadogo. Allah subhanahu wa ta'ala kasema fi al-Quran al-Karim, am hasibta anna ashab al-kahfi war-raqimi kanu min ayatina ajaba. Yani nini al-kahf kwanza? Al-kahf pango inakuwa katika jabalini, ikiwa kubwa inaitwa kahf na ikiwa ndogo inaitwa ghar, kama vile ghari Hira au ghari Thur alivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataabad Allah subhanahu wa ta'ala katika ghar Hira ndogo sana, yani takriban mita 2 kwa 3. Fa ghar inakuwa ndogo na ikiwa kubwa inaitwa kahf katika lugha al-Arabia, na al-kahf ndo pango, yani kama pahali katika jabalini. Fallah subhanahu wa ta'ala anamwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam anna ashab al-kahfi war-raqim. Tayib, al-kahf tushajua nini? Tayib, nini ar-raqim? Ar-raqim ulama wani ikhtilif katika hii, wanisema maneno sita katika ar-raqim. Wengine min ulama wanisema hii jina la jabali, walikuwa hawa shababu katika hii jabali inaitwa Raqim, na wengine wakasema la, hii sio jina jabali, hii jina ya wadi, ilikuwa al-Kahfi inatizama katika ile wadi. Na wengine wakasema la, hii jina ya ile kijiji yao hawa shabab. Na wengine wakasema hii jina ya yule mbwa wao alikuwa nao anaitwa Raqim. Lakini ile qaul sahih, ulama wengi wanisema kama Ar-Raqim hii ilikuwa kama kitabu iliandikwa majina yao na initundikwa katika al-Kahf na ilikuwa katika fidha. Fa hii wengi wao wanisema ndo labda hii ndo kweli.
Naona mithali kama vile mashahidi wanikufa katika mji fulani, wanaandikwa majina yao, inawekwa katika square au ndo vile hii wanisema waniandika yale majina wakaitundika katika ile al-Kahf. طيب Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anna ashab al-kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba, yani unadhania ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam innu hawa watu ashab al-kahf ndo kitu cha ajabu tunikifanya, na subhanallah katika aya zetu na muujiza zetu unadhania kama hii ndo ya ajabu? La, taban Allah subhanahu wa ta'ala anayo vitu vingi vya ajabu na muujiza nyingi subhanallah. Peke yake tukitizama katika hii dunia, tukitizama ardhi, tukitizama samaa, tukitizama dunia, usiku, mchana, jua, subhanallah, aya na muujiza nyingi. Tukitizama mwili wetu, tukitizama mambo mengi yani ya ajabu subhanallah. Fa qissati ya ashab al-kahf sio ya ajabu inda Allah subhanahu wa ta'ala, walakin kuna vitu vingi vya ajabu kushinda ya hii story ya hawa shabab walilala miaka 360. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, tutakwambia nitokea nini. Fa lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Rasul sallallahu alayhi wasallam, am hasibta anna ashab al-kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Subhanallah, Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inno kitu hii sio cha ajabu, hii kitu kidogo kwa nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitu yani wala kitu yasir basit kwa Rabbil alamin subhanahu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema idh awa alfityatu ila alkahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Na ulama wanakhtalif pia pahali ya ile initokea wapi na kijiji gani na time gani, lakini ulama wanisema hii kitu sio dharuri, laana Allah subhanahu wa ta'ala ndio hivi hajatuambia. Kama kitu dharuri Allah akituambia akid, fa hiyo kitu sio dharuri. Lakini walisema katika time, walisema labda ilikuja time yao kabla ya zamani ya Sayyidina Isa alayhi salam, kabla kuja, laana ulama wengine walisema kama hawa Mayahud sio Wakristo, na wengine wanasema Wakristo, lakini ile kauli inajulikana inno sana inno hawa Mayahud. Subhanallah, lianna Wayahudi mkiona walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawaambia makafiri wa Quraish, muulizeni an hawa shabab. Kwa hiyo Wayahudi wanajua story ya hawa shabab, falidhalika ulama wanasema labda hawa watakuwa wa Mayahudi na walikuja kabla ya zamani ya Sayyidina Isa alayhi salam. Walikuwa hawa shabab katika kijiji ya wanaabudu masanamu na wanafanya ushirikina watu wao lighairi llah azza wa jal. Siku moja alikuwa mfalme wao katika ile time anaitwa Baqinius, na alikuwa chini ya nchi ya Roman. Fa subhanallah, ilikuwa kuna Eid yao na wakatoka kijiji kizima, wanawake na watoto na hata hawa mashabab hawa ashab al-kahf wote wakaenda katika hii sikukuu yao. Na ala fikra hawa mashabab wa ashab al-kahf hawa walikuwa sio watu maskini, walikuwa watoto wa maamir na walikuwa watoto wa wafalme na wakubwa wakubwa wa nchi walikuwa watoto wao. Kwa hiyo hawa watoto yani tunavyosema very high class, sio watoto maskini. Fa wakatoka na baba zao na famili zao kwenda hii katika hii sikukuu. Fa wakaona watu wanakutana, wanaabudu masanamu, wanafanya mambo mabaya katika ile sikukuu, wanafanya ushirikina ma Allah subhanahu wa ta'ala, hawajapendezewa kama wanafanya hivi, na wao wanajua innu al-ibada lillahi al-wahid al-ahad. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kawashushia imani, kawashushia hidaya min indu subhanahu wa ta'ala. Fa mmoja wao, na walikuwa hawajuani, kila mtu hamjui mwenzake. Fa mmoja wao alivyoona vile, roho yake nipata dhiki sana, kuwa anaona watu wanavyofanya mabaya na wanafanya ushirikino na mambo mengine. Akaenda akawaacha, akakaa chini ya mti. Basi aja akaona bora nikae mbali na hawa watu.
Kidogo akaja mwingine wa pili, kidogo akaja watatu, wanne, mpaka wakafika wanasema saba, na nitakuja kuambieni kwa nini saba. Fa wakakaa chini ya mti. Fawao wanikaa chini ya mti hao watu mashababa hawa wote saba, na hamna mmoja anamjua mwenzake. Wakakaa wanatizamana, wanashangaa. Fa laanu hamna mtu anaweza kusema katika moyo wake, anaweza kuuawa. Subhanallah. Fa kidogo mmoja wao baada ya muda hivi akaanza kuambia, akamwambia hivi, nyinyi kitu gani mlikitoka kule, kutoka hii pati kubwa na sikukuu, stori yenu nini? Fa mmoja wao akaanza kuzungumza, hajaogopa, akasema naona famili zetu na watu wetu wako katika dhalal, wako katika kiza, wako wanaabudu ghaira Allah subhanahu wa ta'ala, na wanafanya mambo mabaya, na mimi sijapendezewa. Kidogo wa pili na watatu na wanne wote wakaanza kuzungumzia, wakasema sisi wote hatujapendezewa wafanye hivi. Fa subhanallah, baadaye ile Allah kashusha katika moyo zao al-iman, na kashusha katika moyo zao wapendane, wawe pamoja. Subhanallah. Na hii inajulisha pia inno mara nyingine unakuwa haumjui mtu, lakini unampenda katika Allah subhanahu wa ta'ala. Unampenda kwa nini? Kwa sababu al-iman. Unampenda fillah, unampenda kwa vitendo vile anavyofanya vizuri, na unamchukia mtu kwa sababu anafanya vitendo vibaya. Fa wakajiahidi inno wawe mbali na hawa watu wao, na wawe mbali na mashakil. Hawataki mashakil laanu wanajua yule mfalme mbaya sana, wanaweza kuwaua. Wakasema subhanallah, khalas tuwe tuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wakatafuta pahali wa mbali ya kijiji, wakawa wanaenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Habari kidogo ikasambaa inno wako mashabab wanaabudu ghair ibada yetu, na wako wanatoka kila siku wanakaa katika, yani wanifanya kama msikiti au kama pahali wanamwabudu Rabbil Alamin. Yule mfalme Baqnius kahamaki akawaita katika palisi yake. Taban nakwambia ni hawa watoto maamir, watoto ma wafalme, sio watoto wa maskini. Wakaja hawa watoto mashabab, wanivaa nguo zao nzuri, fakaanza kuwauliza stori yenu nini? Wakaanza hawajaogopa, wakamwambia kama sisi hatujapendezewa mnavyofanya, hatujapendezewa kuona mnaabudu ghaira Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema warabatna ala qulubihim, rabatna yani tunawathabitisha. Idh qamu, wanisimama hawajaogopa, wanisimama katika palace ya mfalme, na yuko mfalme na mawaziri na watu wakubwa wakubwa. Idh qamu faqalu rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Yani akaanza kuambia inna Allah subhanahu wa ta'ala haifai tufanye ushirikina. Tukifanya hivi tutakuwa tunazungumzia kitu batil, tunasema kitu sio cha haki kabisa. Subhanallah. Taban mfalme kahamaki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake yule mfalme kawaambia nitakupeni siku moja na usiku faqat, mkae mfikirie, mrudi, wa ila nitakuacheni watu wote mfano yule mtu anafikiria afanye kama nyinyi, yani atawaua, atawaadhib. Subhanallah. Fahi kwa rahma ya Rabbil Alamin inno kawapa siku moja na usiku wafikirie. Walivyotoka hao mashabab kwa palace ya mfalme, ala tul wakasema hatuingii katika kijiji, tutaondoka moja kwa moja. Na hii inaonyesha subhanallah faida, na tunachukua idha na ibra subhanallah, inno usiuze dini yako kwa sababu ya mtu. Dini ghali kushinda nchi, dini ghali kushinda family, kushinda kabila. Dini subhanallah, hawa wanitoka na dini yao, waniogopa hawa watu wao, kwa sababu kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotoka kutoka Makka, na yeye anaiaga na machozi yanamtoka huku anasema wallahi Allah anajua kama hamna nchi naipenda na ardhi naipenda kama Makka nani, lakini famili yangu na yani watu wako, watu wa Makka waninitoa, kama hawajanitoa nisikitoka. Subhanallah.
Dini ndo ghali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatoka katika nchi yake na akapigana na familia yake Quraish ila kwa sababu ya hii dini tutufikie. Subhanallah. Na inaonyesha pia kama dunia ikiwa dhiki na mji ukiwa una dhiki, unaenda katika majabali. Subhanallah. Story hiyo hiyo Ashab al-Kahf, story ya Ashab al-Ukhdud. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika al-Hijra kaenda jabali sawa sawa. Angalieni vipi moyo za watu zinakuwa ngumu na subhanallah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajalia majabali yanakuwa laini. Ajabu moyo wa bani Adam, vipi ikiingia imani inakuwa laini kushinda harir, na vipi ikiingia ukufuru inakuwa ngumu kushinda mawe. Subhanallah. Fa wakatoka hawa ashab al-Kahf wakaenda katika al-Kahf, wakaingia na ikawa muujiza kubwa. Na subhanallah vipi, na hii inaonyesha pia inno bani Adam usiende katika fitna. Kama unahisi hauwezi kusimama katika fitna, halas huwa mbali katika fitna. Na kwa sababu mathalan mtu anasema mimi dhaifu kwa fitna ya wanawake. Kwa nini unawatizama wanawake? Kwa nini unawatizama katika telefoni au katika TV au katika unaenda pahali kuna wanawake? Kuwa mbali na wanawake. Mwingine anakuambia mimi fitna siwezi kusimama katika mali. Usishike pesa za watu, usikushane pesa za watu, kama wewe dhaifu katika fitna ya mali. Mwingine dhaifu katika fitna ya cheo, akishika cheo khalas anabadilika, ana nini, uwe mbali katika hii fitna. Na mwingine atasoma vitabu sio sawa sawa katika dini, itamungia shaka, itamungia dhani mbaya. Kwa nini unajiingiza katika ile fitna? Hii pia inatuonyesha inno bani Adam uwe mbali katika ile kitu unakuwa wewe dhaifu nafsi yako. Fa hawa ashab al-kahf wanatufundisha inno al-insan anakuwa mbali katika zile fitna anazipata. Hawa ashab al-kahf mashabab wadogo waniwacha mapalis, waniwacha mali, watoto wa ufalme na maamir, waniwacha kila kitu, raha zote, wakatoka wakaenda ila al-kahf peke yao. Subhanallah, kwa sababu ukiona hata familia yako wanafanya mambo mabaya, uwe nao, lakini kwa mwili, moyo wako isiwe nayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wahjurhum hajran jamila. Subhanallah, kwa hawa mashabab wakatoka wakaenda ila al-Kahf, na wao wanasema idh qalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Yani Allah subhanahu wa ta'ala tupe rahma na tujalie maghfira kwa dhambi zetu, na tujalie ino hii tulivyotoka hivi iwe kheri kwetu sie, na tuhifadhi wasituone hawa huyu mfalme na watu wa kijiji, na tujalie mwisho wetu uwe mwisho wa kheri na mema. Subhanallah. Fa Allah subhanahu wa ta'ala بعد هذا الدعاء ونيومبا دعاء أصحاب الكهف ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Allah subhanahu wa ta'ala على طول akasema فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. Subhanallah, inakuja muujiza الآن. Allah kwa nini kataja? Ahli ilmu wanasema kwa nini Rabbil Alamin kataja sikio, kasema tunipiga katika sikio yao? Kwa sababu unaambiwa bani Adam akitaka kulala, kitu cha kwanza awe katika pahali hasikii chochote, ndo anaingia katika usingizi. Akiingia mtu chumbani ala tul anaweza kuamka. Ndio hivi Allah subhanahu wa ta'ala kasema kapiga, yani kawacha masikio yao kama hawasikii. Unaona yule mtu hasikii kabisa, fa Allah subhanahu wa ta'ala kawapiga katika masikio yao kama wakawa hawasikii, kwa sababu hamna chochote isiwamshe. Ndio hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema yule mwanaume analala mpaka baada salati al-fajr, anasema huyu shetani kakojoa, audhu billah, katika sikio yake, ndo akamwacha analala, audhu billah. Fa kitu muhimu ndio hivi, mtu wengine ashanalala, anazima TV, anazima mobile, anazima kila kitu, anawacha chumba kiza kwa sababu aingie katika usingizi. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kawacha hawasikii kabisa, subhanallah. Kisha Allah akatoa amri ya jua, Allahu akbar, mwanga wa jua uingie, lakini usiwache waamke. Subhanallah, yani kawacha watara shamsa idha talaat tazawaru an kahfihim. Tazawar yani jua ina tamil, inakuwa inaenda kidogo mbali, haiendi ka moja kwa moja, ule mwanga hauingii moja kwa moja, unaingia mwanga lakini sio moja kwa moja kwao. Subhanallah. Tuzawaru an kahfihim dhata alyamini wa idha gharabat taqruduhum dhata alshimal wahum fi fajwatin minhu dhalika min ayati llah. Allahu akbar, Allahu akbar. Aya adhima, aya kubwa sana. Subhanallah, jua kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikitoka ile jua katika shuruki yake haiji moja kwa moja katika uso zao au nini, inakuwa inakuja inaingia, kwa sababu lazima unajua wadudu nini, lazima ile jua ingie na hewa lazima inakuja, kama alivyosema Sayyidina Abdullah ibn Abbas, lau asabaha bishuaihim, yani ikiwa jua lina kila saa inakuja moja kwa moja, mwanga wake time inatoka na time inagharibika kwa muda wa miaka 309 ikiwaunguza. Subhanallah, Allahu akbar, ikiwaunguza. Fallah subhanahu wa ta'ala hata jua kaipa amri kwa sababu wasiamke, walale. Subhanallah. Na kitu cha ajabu inu wao wanilala na macho yao yako wazi. Subhanallah, hata Allah subhanahu wa ta'ala akasema watahsabuhum aiqadhan wahum ruqud, lianna macho yao yako wazi. Ukiwaona unafikiria wao wako macho hawajalala, lakini asili yao wao wanilala kwa sababu macho yao yako wazi. Wallah subhanahu wa ta'ala anasema wanuqallibuhum dhata alyamini wa dhata alshimal, walikuwa Allah subhanahu wa ta'ala wanageuka kulia kushoto. Subhanallah, yani hawajakaa katika ile ile hali moja miaka 300, la, walikuwa mara wanageuka mara kulia mara kushoto. Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema kama hawajageuzwa kulia na kushoto, ardhi ikiwala mwili wao. Subhanallah. Fa ndio hivi tunaona mtu akiwa anaumwa muda mrefu juu ya kitanda anapata vidonda katika mgongo. Subhanallah, kwa sababu ardhi inakula mwili wa bani Adam kama hageuzwi au hataharak. Na hii muujiza nani kamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inno mtu akiwa kakaa mathalan anaumwa muda mrefu yuko juu ya kitanda, na hata katika hospitali lazima wanakuwa wanageuzwa kulia kushoto, kwa sababu wasipate vidonda na ardhi isiwale. Na hii neema, subhanallah, neema min Allah subhanahu wa ta'ala, ilikuwa jua inaingia katika, kwa sababu bani Adam anahitajia jua, mwili wake unahitajia, lakini ilikuwa haiwakeri. Subhanallah. Na Allah vipi subhanahu wa ta'ala kajalia pia upepo unaingia unabadilisha hali ya hewa ya pahali, kwa sababu pia mwili zao zisiharibike, pia ziue wadudu na ile pahali isafishike kwa hali ya hewa na jua. Fa subhanallah, nani kampa amri jua? Nani kampa amri upepo? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa unayo ham na gham na dhiq, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Oneni vipi Allah anabadilisha dunia nzima kwa sababu ya mu'min. Subhanallah, anampa amri jua, anawapa amri upepo. Subhana. Usione mushkila yako kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu, innahu ala kulli shay'in qadir, anaweza subhanahu wa ta'ala. Anaweza kukutoa katika dhiki kwa dakika, anaweza kubadilisha mambo mengi kwa sababu yako, lakini rudi muombe, utaona Allah subhanahu wa ta'ala itakuja kheri na utafarijika. Fa subhanallah, na wakawa wanageuka kulia na kushoto kwa sababu ardhi isiwale, na hii yote kwa hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko anawakinga na anawaangalia. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema wakalbuhum basitun dhira'ihi bilwasit, na mbwa wao alikuwa yuko weka mikono yake subhanallah bilwasit, yani katika mlangoni pale unaingia ala tul.
Na ulama wanasema maneno mazuri kwa huyu mbwa, subhanallah, wakalbuhum basitun diraihi bilwasid. Kwanza bilwasid, yani katika mlango wa ile Kahf, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu ahli an-nar innaha alayhim mu'sada, innaha alayhim mu'sada, yani inifungwa milango yake moto kabisa, wanaungua ndani, a'udhu billah. Fa mu'sada yani bilwasid, katika mlango ka yule mbwa kakaa. Basit kafai, ndio hivi Rasul sallallahu alaihi wasallam alikataza katika sala, mtu ukisujudu uweke mkono wako kamili katika ardhi. Unakuwa kama unafanya kama mbwa, hii haifai katika sujud. Fa huyu mbwa alikuwa kaweka mikono yake na kichwa chake kiko juu na macho yake yako wazi, subhanallah. Ulama wanasema maneno mazuri, wanasema oneni fadhila na baraka kuwa na urafiki wa kheri na suhba ya kheri, subhanallah. Ukiwa huyu mbwa mnyama, subhanallah, najis, ukimweka labda nyumbani kwako malaika hawaingii na amali yako inapungua qiratain. Qiratain yani kama jabali ya Uhud inapungua katika amali yako. Lakini huyu hapa mbwa taban, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema yule wa kuinda na kutizama mbuzi na kuangalia kama unayo shamba na bustani haidhuru. Fa Ibn Kathir anasema tizameni vipi inno huyu mbwa Allah subhanahu wa ta'ala kamtaja katika Al-Qur'ani Al-Karim, na katika hii sura inasomwa kila Ijumaa, subhanallah, na yeye mbwa ila inno yeye rafiki wa watu wa kheri na rafiki wa mu'min. Na huyu mbwa vipi mu'min uwe wewe rafiki wa watu wa kheri na upende watu wa kheri na uwe na marafiki wa kheri, vipi utakuwa? Subhanallah. Fa chagua rafiki zako, chagua wale watu unakaa nao, chagua wale marafiki wawe watu wa kheri. Huyu mbwa Allah subhanahu wa ta'ala kamtaja katika Al-Quran kwa sababu kachagua urafiki wa kheri. Hajakuwa kama Hudhud yule ndege wa Sayyidina Suleiman alayhi salam, alikuwa kaenda akaleta barua, wala alikuwa ana fasaha kama namla wa Sayyidina Suleiman, na hajakuwa kama samaki mkubwa alimmeza Sayyidina Yunus na akamhifadhi, na ilikuwa jela yake, subhanallah. Wala hajakuwa kama tembo, alikuwa kakataa kuivunja Al-Kaaba, tembo wa Abraham, walakin alikuwa bas kawa na urafiki wa kheri. Allahu akbar. Alikuwa bas yuko na watu wa kheri na alikuwa rafiki wa kheri faqat, rafiki zake mu'minin. Ndio hivyo wanakuambia ahli ilm, daiman chagua rafiki zako wawe watu wa taa, hata ukiwa wewe katika unafanya maasi, hata uwe wewe yani sio unifikia ile daraja ya kheri ya marafiki zako, lakini uwe katika wale marafiki wanafanya taa, kwa sababu subhanallah daiman mtu anakuwa na wale marafiki zake vile vile tabia zake anazichukua. Kwa hiyo daiman chagua rafiki wa kheri, subhanallah. Fa hadha huyu mbwa Allah subhanahu wa ta'ala kamtaja fi al-Qur'ani Karim bas kwa sababu ana urafiki wa watu wa kheri na urafiki wa mu'min. Fa alikuwa huyu mbwa wao kakaa akasima, yani kakaa katika mlango wa Kahf na macho yake yako wazi, na ikapita miaka 300. Subhanallah, miaka 300 kama tarehe ya kizungu, tarikhi almiladi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema wazdadu tisa. Zdadu tisa, unaambiwa katika tarehe za Kiarabu inakuwa karni moja zaidi miaka 300. Kila karni inakuwa zaidi miaka 300. Kwa hiyo wewe ukitizama umri yako, miaka yako kwa kizungu inakuwa ndogo kwa miaka yako kwa tarehe ya Kiarabu ya Hijri. Utaona tarehe ya Kiarabu ya Hijri inakuwa mkubwa, subhanallah. Kwa hiyo kila qarn moja, yani miaka 100 inazidi miaka 300. Ndio hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kaisema, yani details, subhanallah, kwa sababu Mayahudi walikuwa hawajui sawa sawa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu aonyeshe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kweli, kawaambia wanikaa katika kahfi yao miaka 300 na wazdadu 9, miaka 300 kama tarehe ya kizungu ya miladi, na zdadu 9 wanizidi kila karni miaka mitatu mitatu mitatu, yani miaka 9 inakuwa kama tarehe ya Kiarabu. Allahu akbar. Wakalala miaka 309 kwa tarehe za Kiarabu na miaka 300 kwa tarehe ya kizungu. Subhanallah, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala wani kawamsha. Wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, walivyoamka na wao wako katika Kahf wakaanza kujiuliza tunilala muda gani? Mmoja akasema labda siku moja, mwingine akasema la, haiwezi kuwa siku moja, nusu siku, kwa sababu wao walivyoingia katika ile Kahf kabla miaka 300 ilikuwa mwanzo ya mchana, walivyoamka ilikuwa mwisho wa mchana. Fa wakasema akid ilikuwa nusu ya siku yani. Fa mwingine akasema haidhuru, Allah qalu rabbukum a'lamu bima labithtum, yani Allah subhanahu wa ta'ala anajua tu ni miaka time gani. Khalas, sisi tuna njaa na tuna kiwi, mpelekeni mmoja wetu bi wariqikum, yani kwa pesa za fidha. Pesa ya fidha waraq kwa Kiarabu yani kartasi, waraq, wiraq yani fidha. Fawao walikuwa wanazo pesa zao za fidha, wakawambia tumwache mmoja wetu aende atuletee chakula na maji, na akawambia, akawapa wasia yule mtu ataenda atizame kwanza chakula sawa sawa, na kwa sababu wao walikuwa watu mu'minin, hawataki kuchukua chakula ila kwa halal. Ndio hivyo wanasema azka taam, yani chakula cha halali kisafi, sio chakula cha haram mathalan pombe au ngurua, la, chakula cha halal. Kisha wakawambia yule mtu ataenda, waliyatalattaf, au anaenda polepole, mtu asimuone la yule mfalme wala watu katika kile kijiji wasihisi. Subhanallah, kwa sababu watakuja kisha watawashika wao, hawajui kama dunia nibadilika na inipita miaka 300. Akatoka yule mmoja wao akaenda akachukua na pesa, akaenda akashangaa kijiji chote kinibadilika, sio ile kama walivyotoka. Akasema mimi niko naota, au mimi katika akili yangu kuna mushkila fulani au na subhanallah. Na akasema basi mimi natumwa chakula, bora ninunue chakula nirudi haraka. Akampata mmoja anauza chakula, akampa pesa. Yule akashangaa, akamwambia hii pesa hii toka ina miaka 300. Akamwambia hii pesa wewe unaipata yani kama dhahabu au kanzi chini ya ardhi? Akasema la, hii pesa yangu. Akamwonyesha mwenzake yule mwenye duka mwenzake, akashangaa, akamwambia hizi pesa za zamani kama nini, zina miaka 300, hal wewe unipata dhahabu na fedha zilikuwa zinifikiwa chini ya ardhi? Subhanallah, hii pesa hizi zina miaka 300, kabla ya miaka 300. Akashangaa akasema la, mimi jana na wenzangu tunitoka tu tunamwogopa Baqnius yule mfalme. Akamwambia Baqnius wapi? Baqnius kaja kabla miaka 300. Wakamchukua wakampeleka kwa mfalme. Alikuwa yule mfalme ana imani na mtu saleh, lakini alikuwa ile kijiji na huyu mfalme hawasaddiq kama Allah subhanahu wa ta'ala kesho kuna kiyama na Allah anaweza kuwafufua watu. Subhanallah. Ndio hivi Allah subhanahu wa ta'ala kajalia hawa ashab al-kahf waamke katika time ya hawa wafalme. Wao walikuwa watu wazuri, lakini mushkila yao walikuwa hawaamin inna Allah subhanahu wa ta'ala atafufua watu siku ya kiyama. Fa subhanallah, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna. Fawao walikuwa hawaamin inno wakifa Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua kwa sababu ya hisab. Falidhalika Allah subhanahu wa ta'ala kajalia hawa ashab al-kahf waamke katika ile time ya huyu mfalme na hawa watu katika kijiji, kwa sababu wajue kama inna Allah subhanahu wa ta'ala anawafufua watu na itakuja siku moja watu wote watafufuka na wataenda katika alhisab. Yule mfalme akahadisiwa kila kitu, Akamwambia Baqnius alikuja kabla miaka 300. Wakashangaa, wakaenda yule mfalme na watu wa kijiji kizima na mwenzao yule alitoka kununua chakula katika ile Kahf, wakawaona wako mahai na vile vile sio kama vile watu wengine wakwambia wanibadilika uso zao, wanizeka, walikuwa wana mandevu na makucha marefu. La, walikuwa vile vile kama walitoka saa hiyo hiyo. Subhanallah, maana inipita time miaka 300, kwa sababu hii ndio muujiza wao hawajabadilika. Subhanallah, yule mfalme akashangaa sana na wale watu wote wakaamin kama anna Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuwafufua wale watu walikufa baada mauti yao. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakadhalika atharna alayhim liya'lamu anna wa'da Allahi haq wa anna as-sa'ata la rayba fiha, kwa sababu wajue waona wenyewe kwa macho yao, kwa sababu wajue kama Allah subhanahu wa ta'ala anaweza atawafufua watu na kiyama inakuja. Kisha subhanallah, baada hii wakafa ala tul, hawajatoka hawajaishi na watu, walakin ilikuwa hikma Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia iwe hawa ashabil kahf muujiza, na hawajatoka katika kahfi yao wakafa. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwa wale watu walikuwa wanabishana innu watawazika pale pale katika ile ile al-kahf. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, yani wale watu wanayo power na wanayo sulta, tutawacha hapa hapa, tutawafikia katika hii kahf na tutajalia juu yao msikiti tutajenga. Subhanallah. Na taban hii haifai inno mtu ajenge msikiti juu ya lakini hawa watu walikuwa hawajui dini sawa sawa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu walikuwa wangapi? Hal walikuwa watatu na wanne mbwa wao, au walikuwa watano na sita mbwa wao? Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, yani watatu na wanne mbwa wao, akasema, au wengine wanasema watano na sita mbwa wao, akasema rajuman bilghaib, yani insan anazungumzia, hana ilmu, hana chochote, anajisemea tu, la walikuwa hivi, la, na yeye hana ilmu yoyote. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, na wengine wanasema walikuwa saba na nane ndo mbwa wao. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala hajasema kama mtu anasema bila ilmu, lakini kasema qul rabbi a'lamu biiddatihim. Subhanallah, ahli alilm wengi wanisema kama wao walikuwa saba na wanane ndo mbwa wao, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hajasema kama vile ile ya mwanzo inno la bani adam anajisemea tu rajuman bilghaib. Fa subhanallah, hii na ilmu kwa Allah subhanahu wa ta'ala namba yao walikuwa ngapi, walakin si tunachukua idha na ibra na hikma na tadabbur katika hii story ya Ashab al-Kahf. Na baada hii Allah subhanahu wa ta'ala anamlaumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anamfundisha na anatufundisha sisi, anamwambia wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan, yani usiseme kama mimi kesho nitafanya kitu fulani, ila useme nini? Illa in yasha Allah, lazim useme insha Allah. Subhanallah. Na alasaf watu wengine wanasema insha Allah na yeye nia yake hasifanyi, lakini uiseme insha Allah na wewe nia yako unataka kufanya ile. Kisha Allah anamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anatufundisha sisi wadhkur rabbaka, adabu ya subhanallah. Ukiwa unisahau usiseme Mungu amlani shetani mathalan, la, sema nini? Subhanallah, udhkur rabbak, mtaji Allah subhanahu wa ta'ala, sema la ilaha illa Allah, kwa sababu kama unataka kukumbuka kitu sema subhanallah. So unasema namlani shetani, sijui hivi, la, sema hiyo la ilaha illa Allah, subhanallah, kama unisahau. Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema wadhkur rabbaka idh nasit, anasema hata kama unipita time na unisahau kusema insha Allah, anasema hata baada ya mwaka sema, kumbuka, ukikumbuka sema la ilaha illa Allah au sema subhanallah. Hii ndo faida ya qisati Ashab al-Kahf. Tunichukua insha Allah, tunifaidika na tunifahamu vizuri, na tutakuwa tukisoma kila Ijumaa tuna tadabbar na tunafahamu stori ya Ashab al-Kahf, walikuwa muujiza Subhanallah, na aya min ayati llah. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, salatan tunajjina min jamii alahwali wal afat, wa taqdi lana biha jamii alhajat, wa tutahhiruna biha min jamii alsayiat, wa tarfa'na biha a'la aldarajat, wa tahullu biha al'uqad, wa tanfariju biha alkurab, wa tuqda biha alhawaij, wa tanalu biha alraghaib, wa husnu alkhawatim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.